Hatujawahi kaa chini. Ukinigusa mgongo na mimi naachilia kaseti bwana. Sisi Bwana CS, katika kipindi ya miaka miwili sisi hatujawahi kaa chini na gavana hata kumsalimia. Kwa saizi Mwenyezi Mungu amemwaga mafuta kwa Wameru, tumepata bahati. Walisema kwamba Kiraitu Murungi alisema kwamba Mpuru Aburi alienda mlimani akamtoa Munya. Mpuru Aburi akaenda mlimani akamtoa Kiraitu. Mpuru Aburi akaenda mlimani akamtoa, hapana, Mpuru Aburi akaenda mlimani akaomba Kawira, ndio hiyo ametoka. Na nimerudi mlimani kusema kwamba wewe baba mwaga mafuta kwa mtu ya mtuma aongoze Meru na ile njia ambayo inatakana. Kwa mimi sina mengi, ni kusema kwamba Bwana CS tunakupenda, hatuko kwa siasa, ni kusema kwamba sisi ni watu wanuia mambo ya Mungu. Mimi asubuhi nilienda milimani na nikaomba, nikamwambia Mwenyezi Mungu, mahali mimi naenda Baba, nipake mafuta ya uso wangu Baba, wakiniona tu hata yule anipende anipige makofi. Hebu nipigeni makofi. Kwa hivyo kwa sababu ya haraka nitakuwa siku nyingine Reverend tuongee, na tuko tayari kuchanga na tumebeba pesa ya kuchanga hapa kanisa hii. Asanteni sana. Mungu awabariki. Na ukurundi mwambie Mheshimiwa Rais ya kwamba tuko hapa wapiga ndebe yake na aturudi. Na ukweli wa mambo, wewe uko pale, wewe unasema ngenge ngenge, usisahau ya kwamba William Ruto si mjinga. Tulipigana yeye akiwa peke yake Mansolo, hakuwa na kitu yoyote. Kwa saizi ako na serikali, ako na kila kitu. Upende usipende, 2027 rais wa nchi yetu ya Kenya ni William Samoei Ruto. Baba mheshimiwa, kabla urundi, security yetu tukiongozwa na Bwana Uma Meru iko safi. Lakini kuna makosa imetokea. Wapi yule komando wa AP? Komando wa AP yako hapa? Yuko pale. Mkubwa, ng'ombe ikipotea huyu mzee analala msituni. Simama mkubwa kuone. Simama mtu akuone. Ng'ombe ikipotea kwetu analala msituni.